Iharibike. Futa ile maneno, futa hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo. Ndiyo, ninapeleka damu ya Yesu Kristo kufuta hayo maneno yaliyoandikwa ikaambatanishwa na maisha ya baba huyu na maisha ya kaka huyu. Ni maneno gani yaliandikwa kinyume chake? E Bwana, tukisoma Biblia kuna wale ambao kuna maneno yaliandikwa juu ya ukuta, mene mene tekeri na peresi. Kuna na wengine hapa maneno ya laana imeandikwa kwenye nyumba zao, imeandikwa kwenye ardhi yao. Leo tunafuta hizo laana kwa damu ya Yesu. Kuna wengine wamewekewa maneno juu ya mili yao, wanapoenda mahali hayo maneno yanasomeka katika ulimwengu wa roho, wanajikuta wanakataliwa. Hayo maneno yanafutwa kwa damu ya Yesu, yanafutwa kwa damu ya Yesu, yanafutwa kwa damu ya Yesu. Hayo maneno yaliyoandikwa juu ya makaratasi, wakaongeza uchawi kwenye madhabahu za kishetani kule makaburini, wakaizika kwenye udongo. Tunaharibu hayo maneno ya laana. Walitamka kufa, sisi tunatamka uhai, tunatamka uzima. Walitamka kuharibika, sisi tunatamka kwamba hakuna kitu kitaharibika. Ndiyo mpendwa, shambulia maneno yote.